Karibu yetu mgeni mtukufu Ramadhani. Karibu yetu mgeni mtukufu Ramadhani.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Amma ba'd. Ndugu zanguni Waislamu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hii ni sehemu ya 28 katika mazungumzo yetu ya kuhusu tumjue adui na mbinu zake. Leo tunazungumzia kuhusu aina nyingine au mbinu nyingine katika mbinu za shetani ambazo anazozitumia katika kufanyia uadui binadamu. Hii mbinu ya nne ni kwamba anawatisha watu kwa ufukara au anawaahidi kuwa fakiri, mafukara, kama vile aya inasema. Aya inasema ya kwamba ash-shaytanu ya'idukumul faqr, shetani anawaahidi, yani anawatisha kwa ufukara. Yani yeye mnapotaka kutoa mali, kutumia mali yenu katika njia ya Mwenyezi Mungu, katika kusaidia mafukara maskini, katika kuinua dini ya Mwenyezi Mungu, katika kusaidia wahitaji, katika nini, kujenga misikiti, kujenga hauza, madrasa na mambo yote ya maendeleo kwa binadamu, basi shetani anamtisha, anasema ya kwamba usitoe, utaishiwa, utapatwa na ufukara, ya kwamba haufai kutoa pesa zako, wengine wanaweza kutoa, kwa nini wewe unatoa na hali ya kuwa wewe unacho kidogo, na unapotoa wao wanahitajia, wenyewe pia hawajafanya shughuli ya kuzitafuta, wewe ndio umetoa jasho yako na mambo kama haya, kwa nini utoe? Sasa hayo ni mambo ambayo anayotumia. Kuna kisa hapa kifupi ambacho kuna kilitokea, ni kwamba kuna sehemu ambayo kulikuwa na ukame sana na ikawa kuna njaa imezidi, watu wakawa hawana chakula. Sasa wengine walikuwa ni kama sasa wakati huu wa nini, wa corona, kuna matatizo ya kwamba watu hawatoki waendi kazini na nini, na watu wanakuwa ni wenye kuhitaji, watu wanafilisika, wanapata kufukarika na hali kama hizi. Sasa kuna muumini mmoja ambaye alikuwa akienda msikitini, kwenye msikitini watu wanakusanyika na kuzungumza. Basi walikaa wakawa wanazungumza na wakawa wanasema ya kwamba hali zile zilizowapata watu na wanafaa kusaidiwa. Basi huyu mmoja, huyu muumini ambayo tunamzungumzia, yeye alisema ya kwamba mimi katika ghala yangu nina chakula ambacho kinafaa, naweza kutoa na sitaathirika, naweza kutoa kuwasaidia mafukara na muhtajin. Sasa mwenzake mmoja akasema ya kwamba sawa, kama unaweza kutoa utatoa. Akasema ndio. Basi lakini ikiwa shetani hata kuzuia kutoa. Basi akasema hapana, hawezi kunizuia, mimi nimeweka nia na nitatoa. Basi akaenda nyumbani na akazungumza na mke wake, familia yake, akasema ya kwamba kulingana na hali hii iliyoko nje, basi watu tunafaa kusaidiana, na mimi nataka nitoe kidogo ambacho tuko nacho katika mali tuweze kuwasaidia muhtajina, wenye kuhitajia. Mara ghafla mkewe akawaka na kuzungumza, akasema ya kwamba la, hatuwezi kutoa. Kwa nini tutoe? Sisi tutakuwa na nini, tutaishiwa, na sisi wenyewe tunahitajia. Kwa nini tuwapatie watu na hali ya kuwa tunahitajia? Hiyo hata ingia akilini, haifai kitu kama hicho. Basi ikawa ni mvutano, basi hakuweza kufanya vile alivyokuwa amekusudia. Basi aliporudi kwenye msikiti akawa anawaambia wenzake, kwa bahati mbaya sikuweza kufanya vile nilivyokuwa ninataka kufanya, kwa sababu familia yangu imekuwa hali hii imesema. Basi yule aliyekuwa amemwambia akasema, ikiwa shetani atakuruhusu. Akamwambia, nilikwambia shetani hata ukuacha uweze kutoa kitu hiki. Akasema, mimi nimekutana na zaidi, sikukutana na shetani, nimekutana na mama ya shetani. Kwa nini? Yani Huyu ana nguvu zaidi, na yani alimfananisha na kusema ni kama si shetani mwenyewe bali ni mama ya shetani au mama ya Ibilisi, kutokana na kuwa alikuwa na nguvu kamzuia kabisa kitendo kile. Kwa hivyo shetani wakati mwingine anamzuia na anatumia watu kutia wasiwasi na kuwafanya wasifanye kufanya kutekeleza jambo hili la nini, la kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu ya kwamba tutoe mali kusaidia wenye kuhitaji na mambo kama hayo. Sasa hilo ilikuwa nini, hicho kilikuwa ndio kizuizi cha shetani. Na kama tulivyosema, huyu mwanamke kama tulivyosema pia kule nyuma, min azwajikum wa auladikum adu, yani katika wake zenu na watoto wenu kuna wale ambao wanaweza kuwa wakaingia ni watumishi wa shetani, wakawa pia ni adui, wakazuia kufanya mema. Mwenyezi Mungu atuepushie na wanawake zetu wawe ni wema na wale wenye kutekeleza, na watoto wetu wawe ni wenye kutusaidia katika kutekeleza mambo ya Mwenyezi Mungu, na pia vile vile wanaume pia vile vile wasiwe pia ni wenye kuwazuia wake zao kufanya nini, kwa sababu pia mume anaweza kuwa pia ni adui, anaweza kuwa kuwazuia watu kufanya ibada, kuwazuia wanawake labda kufanya nini, kutekeleza mema, kuvaa hijabu, kujiepusha na maovu. Inshallah tukutane kwenye sehemu nyingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.